Ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi chetu kizuri ambacho kinakwenda katika jina linalosema Dumu katika uwepo wake Yesu Kristo. Tunaingia katika sura nyingine ya kuweza kutazama katika yale mambo mapya ambayo tunayofunuliwa ama tunayoyajua, ni kwa jinsi gani Roho Mtakatifu anaweza akatusaidia katika kuendelea kuyajua ama kuishi katika hayo. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwema, na libariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya saa nzuri hii ambayo umetupa. Tunapojiweka wakfu mikononi mwako, mimi pamoja na msikilizaji wako ambaye Bwana umempa masikio ya kuweza kusikia yale ambayo yanayotoka katika madhabahu yako. Saa hii na wakati huu tunajitiisha chini ya mamlaka yako sasa, ukapate kusema nasi kupitia Roho yako Mtakatifu. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu mwema, ukatufundishe sasa namna gani ya kuweza kuenenda na namna gani ya kuweza kukaa na kudumu katika mambo mapya ambayo unaotufundisha. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu sasa mikononi mwako. Amina. Kwa hiyo anachofanya Bwana Yesu ni kwamba Roho Mtakatifu sasa anakutembelea sasa. Ukiwa huko kimya kimya tu unakaa, basi unaona linakuja kama wazo, linakuja kama kumbukumbu fulani ya jambo ambalo lilifanyika kule nyuma, labda maisha mliishi, labda hiki kikafanyika. Inakuja tu kama picha ya video sasa inakuwa rewinded na kuletwa kwako kwa nyuma yaliyotokea. Tambua sasa, kama wewe ulikuwa unafikiri ni mambo tu ya kawaida, lakini leo nataka niseme na wewe na nikukumbushe kama mwana wa Mungu ya kwamba hayo ni mambo ambayo yamekuwa yanazuilia wewe kutambua ama kuyajua yale yaliyo mapya. Na hapo ndipo unapokuta watu wengi ama grupu la watu, baadhi ya watu unakuta wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini bado wanaendelea kuishi katika ukale. Mambo yale ya kule nyuma, vitabia fulani fulani vya kule nyuma, unakuta bado vinawazengea. Vinawazengea kwa sababu bado kuna mlango ambao uko wazi, haujafungwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, he is a gentleman. Kwa hiyo wakati huo, wakati shetani anaendelea kung'ang'ania, basi yeye anakuja kwako sasa kukuletea kama sinema fulani ya mambo yako ya kule kale. Halafu sasa yamkini ulikuwa kahaba, yamkini ulikuwa mwizi, anakuja anakuletea mahali fulani ulienda ukavunja, labda ukaua. Anakuletea vile ulikatakata watu, uliingia kwenye nyumba za watu. Anakuletea jinsi ambavyo ulivyopiga watu bestola. Sasa wakati ule ulikuwa unaona kawaida, lakini sasa ndo anakuletea sasa hiyo unaviona moyoni unasema, kwa nini niliyafanya haya? Sasa hata ukihuzunika bila kutoa tamko lako kwake, inakuwa haikusaidii. Unahuzunika ndio kwa sababu ulitenda yale ambayo hayakupaswa kutenda. Lakini sasa unageuka upande wa pili na kumwambia Roho Mtakatifu, asante kwa kunikumbusha haya ambaye shetani alikuwa bado anayashikilia. Sasa shetani nakwambia we ni mwongo, kwa sababu mimi sasa ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu, nimeokolewa na nimekombolewa kwa damu ya thamani. Sasa Roho Mtakatifu, naomba unisamee. Bwana Yesu nisamee. Niliyafanya haya pasipo kujua, niliyafanya pasipo kutambua. Na kisasi ambacho shetani alikuwa anakishikilia kwa ajili ya kuja kunipiga nacho, Roho Mtakatifu naomba ukaniepushe nalo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na unamgeukia shetani unamwambia umechelewa. Umechelewa kwa sababu mimi nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Na unayafuta hayo mahali popote alipokuwa anayashikilia. Huko kwenye milima na kila mahali unafuta, unasema si yafutike, na watumia damu ya Yesu kuyafuta. Maana hakuna kitu kinachofuta ila ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu naitumia, unafuta huko kwenye milima, kwa maana kwamba haitaonekana tena wala haitasikika tena kwenye ulimwengu wa roho. Maana shetani anakuwa hana haki tena ya kukushikilia katika eneo hilo. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye nguvu, damu ya Yesu ambaye iko hai, damu ya Yesu ambaye bado inanena hai mpaka leo. Unafikiri kwa sababu gani damu ya Yesu bado inanena uhai? Kwa nini damu ya Yesu bado inanena mema? Kwa nini inanena msamaha? Inanena uhai ndani yetu, kwa sababu shetani anapotuletea vitu ama anapoendelea kushikilia yale mambo ya zamani, kwa damu yake Yesu unafuta, kwa sababu unapofuta inakuweka kwenye uhai wako wa wokovu, inakuweka kwenye uhai wako wa maisha ya Kristo. Haleluya! Kwa hiyo pale ndipo unapoona sasa maisha mapya ndani yako.
yakianza kufunuliwa. Ndipo yale mambo mapya ambayo ulikuwa huyajui, kwa sababu kile kinapoondoka ndipo unaanza kujisikia kwamba kuna mzigo fulani umeondoka, kuna mzigo fulani umeondoka, alafu unakuwa huru. Nakumbuka kuna siku moja nilifanya kosa fulani, nikawa nakosa amani. Nikikaa hivi nimeokoka, nakaa nitaenda nitafanya vitu lakini nikija nikikumbuka tu lile, nakuwa kama vile mtu amechukua nyundo akapiga kwenye kichwa, nding, narudi chini na nywea. Shetani akaa ananitesa na hilo. Sasa siku hiyo usiku nikawa na siku hiyo sikulala usiku, nawaza nawaza. Ndio nikakwambia hata ukihuzunika haikusaidii, kwa sababu mimi nakumbuka nikahuzunika, nikajuta, nikawaza, nikalia, lakini haikunisaidia kwa sababu vyote hivyo havisaidii lile jambo kuondoka. Usiku huo nakumbuka ilikuwa ni usiku wa manane, sikulala usiku huo. Nikasikia Roho Mungu ananinong'oneza, akaniambia, Hellen, nimekupa mamlaka, nimekupa mamlaka, simama na hiyo mamlaka uondoe hili jambo. Niliruka kitandani, nikaenda nikakaa chini, nikachukua Biblia yangu, nikawasha taa, nikachukua Biblia yangu nikakaa hapo, nina kapeti nakaaga hapo chini nikitaka kumtafakari Mungu wangu, nikakaa hapo. Nikakaa hapo. Ilikuja nguvu ya ajabu. Nikaomba rehema kwa ajili ya jambo hilo. Nikamwambia Roho Mtakatifu, nisamee, nilikuwa mjinga, sikujua. Mimi niliona ni jambo la kawaida, ni jambo dogo. Mimi sikuelewa kumbe naingia mkenge mahali ambapo sikupatarajia. Matokeo yake ndo nimeona hivi. Nisamee kwanza, hata ulisema na mimi yamkini sikukusikia, sikukuelewa. Kwa hiyo ni rehemu, ni rehemu. Alafu nikageuka upande wa pili, kwa sababu ameniambia ninayo mamlaka. Na ndio uelewe kwamba shetani anatugandamiza pasipo sisi wenyewe kujua. Unafika mahali unakuwa ile nguvu ya maombi kwa ajili ya jambo hilo unakosa. Lakini hiyo sio mpango wa Mungu. Sasa mimi nikafikishwa hapo, nguvu ya maombi katika jambo hilo nikaa sina. Mimi nabaki nasononeka tu siku ya kwanza, siku ya pili. Nikikumbuka tu nasikia roho inauma, lakini sijui nifanye, yani moyo wangu unahangaika. Lakini nimeokoka, naweza kuomba, ila kwa jambo hilo nashindwa kuomba. Ndio nikaja nikagundua kumbe nilikuwa niko kwenye ugandamizwaji, nilikuwa tayari nimeshagandamizwa. Shetani alikuwa amesimama juu ya kichwa changu, alafu ameshika ile bango juu. Nilisimama, nilimgeukia shetani, nilizunguka hicho chumba usiku kama sina akili nzuri. Nilibomoa kila kitu, nikakamata kila mahali, nikabomoa, nikaharibu, nikamtamkia shetani maneno kwa mamlaka niliyopewa. Nilipomaliza maombi nikafuta yale mambo kila mahali, panda kwenye milima nikafuta. Nikasema kama ulienda kuyaficha kwenye maporomoko na kuingilia huko kwenye maporomoko, nayafuta kwa damu ya Yesu. Haya, kama uliyapandisha kwenye mwezi, napanda huko kwenye mwezi sasa nafuta, kwenye nyota nafuta, kwenye jua nafuta, kwenye anga zangu za ulimwengu wangu wa rohoni, mahali ambapo nako nizuilia, nafuta damu ya Yesu. Nikafuta kila mahali. Alo, baada ya kumaliza maombi yale, nilisikia ule uzito niliokuwa nausikia ndani yangu uliondoka wote. Nikajisikia mwepesi, nikasikia ghafla amani ya Kristo ipitayo amani zote imeingia na kurejea ndani yangu. Jambo hilo moja lilinikosesha amani, lakini siku hiyo alfajiri hiyo nikasikia amani ya Kristo imerejea ndani yangu. Ilikuwa ni kwenye saa 11 hivi kasoro, nikarudi kitandani nikalala kama mtoto mchanga. Na wakati nimepoteza masaa niko macho, silali, na sio siku hiyo peke yake, usiku wa jana, usiku wa juzi, usiku wa silali, nawaza tu, nawaza tu. Nikalala kama mtoto mchanga. Na tokea siku hiyo mpaka leo hivi ninavyokufundisha somo hili, jambo hilo halijarudi tena katika ufahamu wangu, katika lolote lile kama hukumu. Maana shetani alikuwa amebeba ile bango ananihukumu nalo. Ilikuwa ni mashtaka mbele za Mungu kuhusu jambo hili. Sasa ndugu yangu unayesikiliza somo hili, haya ni mambo ya msingi sana katika wokovu, na ni mambo ambayo ni ya muhimu sana, ambayo ukijengwa katika haya, maisha yako ya wokovu kule mbele ni kwamba unajitengenezea dira na njia iliyo salama, iliyo sahihi katika safari yako ya wokovu ambayo ni ya msingi. Kwa hiyo maisha yangu kuhusu jambo hilo nikawa na amani mpaka leo, niko huru.
Hata yani naona kama vile limefutika huko, kwa sababu damu ya Yesu inafuta Bwana. Inafuta na inafuta kwa kufuta haswa. Jambo hilo ama jambo lolote ama neno halionekani tena katika ulimwengu. Unajua, unaweza ukafuta mambo katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini huwezi kufuta katika ulimwengu wa rohoni. Kwa sababu katika ulimwengu wa rohoni ndipo hapo tunapokamatiwa. Na katika ulimwengu wa rohoni ni damu ya Yesu pekee ndio ina uwezo wa kufuta. Sasa nikusaidia uweze kuelewa chochote kinachokutesa ambacho kinakuzuia wewe kuweza kujua mambo mapya ambayo yanakuhusu katika maisha haya ya wokovu yanapokuwa yanazuiliwa. Kwa sababu wakati mwingine unashindwa kwamba humuelewi hata Mungu anaposema nawe, humuelewi Roho wa Mungu anapozungumza, huelewi. Yani vitu unaviona ndio umeokoka, lakini unaona tu kama vile upo upo tu, maisha unaendelea kuishi nao kama kawaida, lakini kinywani unakiri maneno yote ya kwenye Biblia, maandiko yamejaa kwenye kinywa, lakini huna neno. Kwa sababu neno ni andiko ambalo tayari limeshahuishwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo linakuwa limepuliziwa, alafu lina uhai ndani yake. Uhai upi sasa? Ambaye ndio Kristo Yesu. Kwa hiyo sasa lile neno linakufanyika kuwa hai katika maisha yako. Kwa hiyo linapofanyika hai katika maisha yako, ndipo pale wewe mwenyewe sasa unaishi kupitia hilo neno, ama unaishi kwa hilo neno ambalo ni Kristo Yesu, unakuwa unaishi kwa yeye. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba kujua mambo mapya, tunajua mambo ambayo yanahusu ukweli wa umilele wetu. Kwa hiyo haya ambayo nimesema na wewe ni mambo yanayohusu umilele wetu, kwamba unapoyatengeneza mambo yakakaa vizuri, ndipo pale unaweza sasa kusogea, unaenda hatua kwa hatua, kama nilivyokueleza pale mwanzo, Yesu anavyosema na wewe kupitia Roho yake Mtakatifu, anavyoendelea kujifunua kwako, ndivyo pale polepole polepole unavyoendelea kuzama kule ndani, unazama kule ndani mpaka unafika mahali unakaa unaangalia, unasema hivi jamani, huko duniani kumbe kuna mambo haya yanaendelea. Unakuwa uelewi, yani unakuwa mgeni duniani kwa sababu tayari unakuwa umeingia, wewe ni raia wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa vitu vya ulimwenguni unakuwa kama mgeni fulani. Kwa hiyo vitu vinaendelea huku duniani ambavyo watu kila siku wanaviona, kila siku wanaishi katika hayo, wamevizoelea, lakini kwako wewe vinakuwa vigeni. Mpaka hata ukisikia, kwa mfano, kuna siku moja kaka mmoja akaa ananihoji, akanielezea Kiswahili kimoja. Sasa mimi yeye ananielezea kwa sababu ndio msemo ulioko, lakini mimi sasa nikajikuta nimeachwa stand, sielewi. Nikamwambia bwana, hebu nifafanulie. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo unakuwa wewe umezama sana kule. Sasa sisemi kwamba uhame kabisa katika, kwa sababu kuna vitu vya kila siku ambavyo vinatuhusu sisi kama kwenye kazi kwa ajili ya kuishi ili tuweze kuendelea, kwa sababu bado tuko hapa duniani tunaishi. Lakini kuna yale ambayo Biblia imetukataza katika Warumi ile sura ile 12 mstari wa kwanza na wa pili, kwamba basi tusifuatishe namna ya ulimwengu huu ama namna ya dunia hii, bali tujitoe nafsi zetu, miili yetu iwe dhabihu iliyo takatifu yenye kumpendeza Mungu. Haleluya. Kwa sababu hapo ndipo unakuta kwamba yale ambayo ni mapya ambayo usiyoyajua yanafunuliwa kwako. Kwa hiyo unapookoka, Mungu huwa anakuwa baba kwako, anakuwa sio Mungu tena. Hapo nitafafanua kidogo, maanake wengine waliojaa maandiko wataanza kusema anakuwa sio Mungu tena, inakuwaje? Mungu anakuwa baba kwako sasa, kwa sababu unakuwa wewe ni mtoto kwake. Bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Hao ni akina nani? Ni hao waliaminio jina lake. Haleluya. Mungu ndio status yake. Baba yako anaweza akawa ni manager, baba yako anaweza akawa ni carpenter, fundi seremala. Baba yako anaweza akawa mkurugenzi mkuu. Baba yako anaweza akawa ni waziri. Baba yako anaweza akawa pia ni rais. Baba yako anaweza akawa ni diwani. Baba yako anaweza akawa mfanyibiashara. Hizo ni nafasi zake anatambulika nazo kiofisi na watu wa nje ambao anaohusika nao kwa jinsi hiyo. Lakini baba yako huyo hawezi kuja nyumbani akafika nyumbani wewe ukamuita manager, ambapo ofisini wale kule ofisini kwake masupervisor, masecretary, labor, wale wafanyakazi pale wakasema naenda ofisini kwa manager ambaye ni baba yako. Sasa naenda kwa nani? Ofisini kwa manager. Akamuone manager ambaye ni baba yako. Sasa hawezi kuja nyumbani na wewe ukasema kamuone manager. Unamwambia mdogo wako nenda kamuone manager. Yeye ni manager ofisini, akija nyumbani ni baba. Kwa hiyo sisi wana wa Mungu tunapokuwa tumeokolewa, Tunakuwa sasa tunafanyika kuwa wana wa Mungu, maana tumepewa uweza wa kufanyika kuwa wana wa Mungu kwa sababu tumeliamini jina lake na yeye ametuamini. Kwa maana hiyo sasa sisi ni watoto kwake. Na ndio maana hapo akasema siwaiti tena watumwa, nyinyi ni marafiki zangu. Mtoto ni rafiki wa mzazi wake. Mtoto ni rafiki wa mzazi wake. Kwa hiyo hata uwe ni rais, unakuwa rais unapokuwa kule nje kwenye kazi. Ukirudi tu nyumbani, watoto wanakuita baba. Hawawezi kukuita rais, hawawezi kukuita waziri, hawawezi kukuita kwa cheo chako. Watakuita kwa jina ambalo linawahusu wao, ambalo sasa jina linalowahusu wao kwako wewe ni baba. Ndio maana nikasema tunapookoka hatui ama hatumuiti tena Mungu kama Mungu, ama Mungu hawi Mungu kwetu. Tunamuita Mungu wakati wa uweza, lakini yeye ni baba yetu. Kwa hiyo hata ninapoenda kuomba kitu kwake, naenda kama mwana, naenda kama mtoto wake. Kwa hiyo naye ananitazama kama mwanaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cheo cha baba cha uungu ni kwa ajili ya uumbaji wake. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Lakini kwetu sisi ambaye ni wana, ni baba yetu. Kwa hiyo ana kofia zake, ambapo kwetu ni baba yetu. Kwa hiyo unapata nafasi ya kuongea naye kila siku, kila saa, kila wakati unapotaka. Hiyo ndio advantage, hiyo ndio faida ya kuwa baba yako. Kwa sababu yeye kama manager anapokuwa ofisini, anakuwa manager pale ofisini kwa masaa fulani. Hawezi kukaa na wafanyakazi wake mpaka saa 6 usiku, mpaka saa ngapi, labda kwa sababu maalum. Lakini wewe mtoto, saa yoyote unamuita baba. Hata akiwa ofisini kwake unaweza kumpigia simu baba, unaita baba. Wewe hutamuita manager kwa sababu hata amekaa ofisini saa hiyo. Hata ukimpigia simu akiwa ofisini utamuita baba. Kwa hiyo tunapojihudhurisha mbele za Mungu wetu, tunaenda kwake kama baba. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kwake kama baba. Kwa hiyo nafasi tunayo sisi ni kubwa ya kuyajua mambo mapya kwa sababu tuko karibu naye. Yeye ametusogeza, tuko karibu naye na yeye yuko karibu nasi. Kwa hiyo tunakuwa na nafasi ya kumsikia akisema nasi kwa sauti ya upole, kwa sauti iliyo nzuri. Na ni kwamba hatuko peke yetu. Hatuko peke yetu. Sasa hilo ndo nataka ulitambue kwamba hata we ni mtoto, mahali popote unapokwenda tambua kwamba unaye baba. Wewe uliyeokoka. Wewe uliyefanya nini? Uliyeokoka. Ndio akasema katika Mathayo 28 mstari wa 20b kwamba mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari. Lakini jambo hili kulielewa linahitaji imani. Akasema katika Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 5b. Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 5b anasema, mstari ule wa 5b anasema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Huyo ni nani? Huyo ni baba. Maana baba ni mpaka dakika ya mwisho yeye anabakia kuwa baba. Uhusiano wa meneja na mfanyakazi unakoma pale mahali ambapo cheo kinaisha. Uhusiano wa uraisi na raia unaisha pale ambapo cheo cha urais kinakoma. Kwa hiyo anabakia kuwa raia. Dapo status ile inakuwa bado inalindwa, lakini tunaona ile mamlaka, ile nguvu ya mamlaka inakuwa imeondolewa mikononi mwake. Lakini nguvu ya mamlaka ya ubaba ni ya milele, haiishi wala haifi, inabakia kuwa pale. Ndio hicho cheo ambacho Mungu ametupa sisi watoto wake tuliompokea, kwamba ametupa cheo ambacho ni kikubwa sana. Lakini kuyatambua hayo unahitaji imani. Imani. Ukiangalia kitabu cha Waebrania sura ile ya 11, mstari ule wa 6, unaona anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ili uweze Kuyatambua haya ni lazima imani iumbike ndani mwako. Imani inapoumbika ndani yako huzaa matunda. Lazima imani iumbike ndani yako ya kutambua kwamba wewe ni rafiki yake Kristo wa karibu sana, kwa sababu umepewa uweza wa kufanyika kuwa mwana. Sasa tunafundishwa sasa kuishi kwa imani. Tunapofundishwa kuishi kwa imani, ndio mambo mapya hayo ambayo tunafundishwa. Tunapofundishwa kuishi kwa imani, ndipo pale hofu ya Mungu huwa inaingia ndani yetu. Sasa leo utashangaa sana, mtu kabisa anasema ameokoka, lakini hamna hofu ya Mungu hata chembe. Kimwangalia usoni, uso mkavu, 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 hakuna hofu ya Mungu ndani yake. Na ndio maana watu wanatukana, ndio maana watu wanafanya wanavyotaka. Yaani ni kama vile kuna sehemu ndogo sana aliyoachiwa Mungu juu kwenye maisha yako, sehemu ndogo sana. Ndio maana nikasema kwamba inahitaji imani kuelewa hili ambalo nalosema na wewe, kwa sababu kuelewa kwamba wewe ni mwana na uweze kukaa ndani ya hiyo nafasi yako vizuri, ili uweze kuyafaidi yale yanayokuhusu wewe kama mwana. Sasa pasipokuwa na hofu ya Mungu ndani yako, kwa sababu imani huleta hofu ya Mungu, kwa sababu uweze kuamini kitu, uweze kumwamini Mungu. Hapa anasema kwamba kile amwendeaye aamini kwamba yupo. Sasa wewe huwezi kuamini kwamba yupo kabla haujasogea ama hujamwendea karibu kama mwana, hujakaa karibu yake kama mwana, hujatambua nafasi yako katika mzunguko wake kama mwana. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo unakuta ile hofu ya Mungu unakuta haiko ndani ya mtu. Lakini utamtambua mtu anayetambua nafasi yake ya uwana kwa sababu imani imemsaidia. Amejifunza kuishi kwa imani katika kufundishwa kuyajua mambo haya mapya, kwa sababu mojawapo ya mambo ambayo tulikuwa hatuyajui ni kuishi kwa imani ama ni imani. Tumekuwa hatujui imani ni kitu gani. Tumekuwa tukiishi tukitaka kuona. Hiyo ni tabia ya mwilini, kwa maana tulikuwa tunaishi katika mwili. Na sasa unakuta kuna watu ambaye bado wameokoka lakini bado wanaishi katika tabia hizo hizo za mwilini, kwamba hawaamini, hawawezi kuishi kwa imani. Sasa hofu ya Mungu, huo ni udhihirisho kwamba hofu ya Mungu inakuwa haipo ndani, kwa sababu unapomwendea Mungu lazima uamini kwamba yupo. Na sasa kama tendo la imani halipo ama imani haipo ndani yako, ina maana kwamba hofu ya Mungu bado pia haipo ndani yako. Na zaidi ya hofu ya Mungu kuna kumheshimu Mungu. Huwezi kukaa ndani ya imani ama ukatembea katika imani bila kumheshimu Mungu, kwa sababu ni tendo hilo linakuingiza kwenye kuheshimu. Tendo hilo la imani ndio linakuingiza kwenye kuheshimu, kwa sababu unamheshimu Mungu kwa kumwamini. Unaamini hata kabla hujaona. Hiyo tu ni kumheshimu. Lakini hebu niambie leo, dunia ya leo, katika wokovu wetu wa leo, ni mara ngapi tunafeli katika hilo? Tunaacha kumheshimu Mungu kwa sababu hatuamini. Yaani hiyo ni simple mathematics, ni mahesabu ambayo kweli nimeyaona hata mimi leo kwa mtazamo mpya kwamba kumheshimu Mungu kunaambatana na tendo la imani, kwa sababu pasipo tendo la imani hatumheshimu Mungu. Huwezi kusema kwamba unamwamini Mungu wakati huamini kabla halijatendeka. Unataka uamini baada ya kutendeka. Hapana, haiendi namna hiyo. Huo ni ulimwengu wa damu na nyama. Ila katika ulimwengu wetu wa rohoni wa Mungu Baba, unamheshimu Mungu kwa kuamini ya kwamba mimi nilikupa maisha yangu, nilikabidhi maisha yangu kwako, ninaamini kwamba pamoja na hali hii bado una uwezo wa kubadilisha. Hapo umemheshimu. Hapo umefanya nini? Umemheshimu. Lakini leo ni mara ngapi tunatafuta shortcuts? Watu wengi, hata wengine wameamua kuacha wokovu, wameshindwa kuvumilia, wakaona kwamba ujinga gani huu, wacha tu mimi niachane na wokovu. Mwingine akasema ngoja kwanza nikaendelee kwanza, alafu kisha nitarudi kwenye wokovu. Lakini unapoendelea kwa ndo shetani anakumeza moja kwa moja. Na kuna watu ambao wengine hata wameshaingia, wako jehanamu, wako huko kuzimu saizi, wameshakufa. Kwa sababu walisema ngoja tu kwanza niende nikafanya haya kwanza alafu nirudi. Hawakupata nafasi ya kurudi. Kwa hiyo imani ama tendo la imani ni tendo kuu ambalo wale ambao nilikuwa nikifundisha, kuna somo ambalo nilikuwa nikifundisha la imani yetu katika Kristo, nikasema imani yetu ni nguzo, katika Kristo ni nguzo. Kwa hiyo imani unaiona tena hapa katika somo hili kwamba ni Nguzo kuu, kwa sababu kupitia imani ndio tunamheshimu Mungu. Ndugu msikilizaji, tumekuwa na wakati mzuri wa kulisikia neno la Mungu kutoka kwa Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu mwema. Ametufundisha ni namna gani husema nasi kwa sauti ya ndani ambayo ya mwanadamu kutokuweza kuielewa, ambaye leo umepata kujua nuru hii ya kwamba sauti ya Roho Mtakatifu husema nawe kwa ndani ili kuweza kukujulisha yale yaliyopita na yale yaliyo mbele yako na yale yakupasayo kufanya katika kuyajua mambo mapya. Wacha niombe pamoja nawe ili katika kuyajua haya yaliyo mapya bado tuweze kuishi ndani yake na kuitumia imani ambayo chanzo chake ni kusikia, ili tuweze kudumu ndani ya uwepo wake Mungu na ndani ya utukufu wake siku zote za maisha yetu. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya muda huu mzuri ambaye Bwana umetupa. Tumelisikia neno lako na Roho yako Mtakatifu alikuwa ni mwalimu wetu mzuri akitufundisha. Napomweka msikilizaji wako mikononi mwako Bwana sasa na wakati huu, umesema nasi jinsi ambavyo Roho Mtakatifu unavyoweza kusema nasi kwa sauti ya upole na kutukumbusha yale yaliyopita ambaye mengi tumekuwa hatuyajui na tukiwa tukiyapuuzia. Lakini siku hii ya leo Bwana, katika yale ambayo tuliyoyapuuzia, ninaomba rehema kwa ajili ya hayo. Ninaomba ukatusamee Bwana, hata katika yale tulikupuuzia Roho Mtakatifu ulipokuwa ukisema nasi, turehemu na ukaanza na sisi upya katika siku ya leo, ili unapotuonyesha na kutufunulia yale yaliyo mambo mapya, tuweze kupata neema ya kuishi na kudumu ndani ya upya huu katika maisha mapya haya, katika wokovu uliotupa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ukatusaidie kusimama katika maisha haya mapya ambayo changamoto ni nyingi ndani yake. Kwa utukufu wako Baba, tunajua kabisa kwamba unakwenda kutushindia katika maisha haya. Ninalibariki jina lako na kulitukuza kwa wakati huu ambaye Bwana umekwenda kusema nasi kwa jinsi ya pekee. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru. Amina. Nawe ndugu msikilizaji ambaye hujampa Yesu maisha yako na unataka kuingia katika upya huu wa maisha mapya na unataka kuexercise, kuitumia imani iliyoko ndani ya Kristo Yesu ili uweze kushinda katika maisha haya mapya, fuata na mimi maneno haya nitakwenda kuomba na wewe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninatubu dhambi zangu, nimetambua kwamba mimi ni mkosa, ninaomba ukanisamehe. Nipokee Bwana Yesu, na damu yako ya thamani ikanisafishe na kunifanya mpya. Ukayafungue masikio yangu ya rohoni nikapate kusikia kutoka kwako. Najitiisha chini ya mamlaka yako Bwana Yesu, nikakae chini ya miguu yako kama mwanafunzi na kama mwana. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amina.